Rahmani Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi naitwa Dr. Maryam Badawy, ni specialist wa upasuaji na sana nahusika na magonjwa ya matiti. Mwezi huu wa Oktoba ilikuwa ni mwezi wa kuhamasisha watu kuhusu kansa ya matiti. Hayo tushayazungumzia katika halaka zilizopita na sasa tuendelea kuzungumzia magonjwa tofauti tofauti ya matiti. Halaka ya leo tutazungumza kuhusu maumivu ya matiti. Kuna wanawake wengi wapata sana maumivu ya matiti. Kwa hakika 70% katika wanawake ulimwenguni wapata maumivu katika maisha yao, na sana sana ya athiri wanawake ambao ni watu wazima, yani si wasichana wadogo, wamama watu wazima zaidi, na sana kama ni yule mwanamke ambaye hana tabia ya kufanya exercise sana. Lakini ni kitu ambacho cha athiri wanawake wengi, na 40% katika wale ambao wapata maumivu ya matiti huwa wapata maumivu ambao yawafanya mpaka hawawezi kufanya kazi yoyote nyumbani. Ni maumivu ambao hata yawaamsha usingizini. Sababu ya maumivu ya matiti ni sana ikiwa ni kama kuna tezi fulani kama ile tulizungumzia katika halaka zilizopita, tezi ambayo yaitwa fibroadenoma. Wanawake ambao wana fibroadenoma huwa wengine yaja na maumivu. Na kitu kingine ambacho chasababisha maumivu huwa ni hizi hormones. Hormones ni zile tuseme naweza nikaziita kama dawa ambazo mwili wenyewe watoa, na sana zatokamana na ovaries. Ovaries ni pale yale mayai ya kike yanapotoka. Sasa hiyo huwa yatoa zile hormones ambao yaitwa estrogen na progesterone. Hiyo estrogen sana huwa pia ya athiri matiti ya wanawake, na ikiwa tuseme iko juu sana ama hata isiwe juu sana, lakini yule mwanamke, kuna wanawake wengine ambao ile hormone yawa affect sana kuliko wanawake wenzao. Sasa zile hormone zikipanda zikishuka ndio yawafanya wapate maumivu. Wanawake wengi ambao wapata hini maumivu ambayo yasababishwa na hormones, yule mwanamke atatamali kuwa kabla hajapata ile damu yake ya mwezi ndio yale maumivu huwa yana nguvu sana, lakini akishapata ile damu ya mwezi yale maumivu yapungua. Na sababu yake ni kuwa kabla ya mwanamke hajapata damu yake ya mwezi ile estrogen huwa iko juu sana, basi ndio yale maumivu yazidi. Lakini baada ya damu ya mwezi ile estrogen huwa yashuka na maumivu ndio yapungua. Lakini kuna wanawake wengine ambayo maumivu yao hayahusiani na damu ya mwezi. Wawe wapata damu ya mwezi ama hawapati, wakati wote wao wana maumivu. Na saa nyingine yale maumivu huwa ni upande moja tu, upande wa pili haina maumivu. Na hiyo yote ni kawaida, yani ni mambo ambayo yatokea. Sasa wanawake huwa sana wana hofu, wakianza kupata haya maumivu wajiuliza, je, hii yaweza kuwa ni kansa? Lakini kama tulivyozungumza mbeleni ni kuwa maradhi ya kansa si lazima yaje na maumivu, na maumivu si lazima yawe yamesababishwa na kansa. Wako wanawake ambao wapata kansa na yaja na maumivu, lakini wako wingi sana ambao wapata kansa na haina maumivu. Kwa hivyo si kila mwanamke mwenye maumivu ana kansa, lakini akija clinic tukimpima, huwa lengo letu sisi kuhakikisha kuwa hakuna kansa. Twampima vipi? Narudi kusema, twauliza maswali, twampima kwa mikono, kuangalia kama kuna tezi, na kisha pia twamtuma kupiga picha. Picha gani? Yategemea umri wake. Kama ni mwanamke miaka 35 kwenda juu, basi twamtuma akafanye mammogram, na pengine tutamtuma pia afanye scan. Lakini kama ni chini ya miaka 35, Basi huwa twafanya scan peke yake. Baada ya picha, sasa kuna wanawake wengine wakifanya ile scan watuambiwa wana kitu yaitwa cyst. Cyst ni kama tezi lakini huwa ina maji ndani, na hiyo pia yasababishwa na hormones. Na wanawake wengine wakipata hiyo cyst ndio yasababisha hayo maumivu. Sasa hiyo cyst twaitibu vipi? Huwa twamwambia yule yule alofanya ile scan awe akiwa ameweka ile mashini ya scan, huku akiwa yuiona ile cyst, aweke sindano ndani ayavute yale maji. Manake yale maji yakishavutwa, yakiisha, ndio yale maumivu pia yapungua. Tuseme imerudi tena, basi watu wahitaji kuitoa ile cyst yote kama tunavyotoa tezi ya fibroadenoma. Lakini kuna wanawake wengine hata tukafanya hivyo bado warudi wakapata yale maumivu, kutuambia kuwa yale maumivu ilikuwa haikusababishwa peke yake na ile cyst, lakini ilikuwa ni maumivu ambayo yako katika matiti yote. Sasa tuitoe ile tezi ama tusiitoe, yale maumivu bado yatabakia. Na kuna wengine tukitoa pale mahali panapopoa, yani pale mahali tulipotoa ile tezi, alafu ikianza kupoa, ikifanya kovu, kama kovu ya kwenye ngozi, basi kuna kovu nyingine yatokea pale pale ndani. Ile kovu yenyewe yafanya kama kuvuta, ndio pia yaleta maumivu. Kwa hakika kutibu maumivu ya matiti ni kitu kigumu sana. Kuna wanawake wengi watapata nafuu na madawa, wengine hawapati. Ile nasaha twawapa watu ni kuwa kama una ugonjwa huu, yani maumivu ya matiti, basi jitamali kwanza yale matiti yaja wakati gani, na ile wakati tuseme kama ni kabla ya damu ya mwezi, basi ni muhimu mwanamke avae zile nguo za kumsupport vizuri, avae yani sidiria ambayo itamsupport vizuri, isiwe ya kukaza sana wala isiwe loose sana. Na pia awate kunywa caffeine. Caffeine ambayo iko kwenye chai, kwenye kahawa, kwenye soda. Manake kuna research nyingine imeonyesha kuwa haya maumivu huwa yazidi kama mwanamke yuala caffeine, yuanywa caffeine. Na wanawake wengine huwa tuwapa madawa ya maumivu, lakini sasa mtu hawezi akaisha akawa yuala madawa maisha yake yote. Lakini watawaambia wale yale madawa ikiwa yale maumivu imekuwa mingi sana. Wakati maumivu si mingi, basi ajaribu tu, tuseme mtu ni kuvumilia tu, manake ni ugonjwa ambao hauna dawa fulani ambao itaifanya iondoke isirudi tena. Paka pengine mwanamke akiwa sasa iwafunga ile damu, yani amefika menopause, ndio yale maumivu yataisha kabisa, kwa sababu zile homoni zake huwa zaisha na hazirudi tena. Asanteni kwa kunisikiza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.